Mahali ziliko kokote zikikutafuta wewe. Wachumba wazuri wenye kibali machoni pa Bwana hawatalala wakikutafuta wewe. Mtafute Bwana, penda kukaa kwenye njia zake, utampenda Mungu. Wakati akina dada wazuri wakienda na kuzimia, akina kaka wazuri wakienda na kuchoka, tulio na Bwana kamwe hatutazimia wala hatutachoka, bali tutapata nguvu mpya, tutapaa juu kama tai. Tutatazama magonjwa tukiambia bye bye, tutautazama umaskini tukiwaambia bye bye, tutatazama maisha magumu tukiambia bye bye, tutaziambia hofu na magonjwa ya muda mrefu tutayambia bye bye, maana sisi ni taifa teule, sisi ni wafanyakazi pamoja na Kristo, sisi ni chumvi ya dunia. Ndipo Bwana akasema, enendeni duniani mkawe chumvi ya dunia, mkawe kioo kwa kila anayewatazama. Kila mtu atakayewatazama nyinyi aseme, hakika ndani ya huyu mtu kuna sura ya Mungu, kuna maneno ya Mungu, kuna hekima ya Mungu na kuna kibali cha Mungu. Anayewatazama nyinyi atamani kila siku kuwa kama ninyi, maana niliwatuma duniani kuwa mzabibu mwema. Je, mmegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Kama ninyi msipokuwa mfano kwa jamii yenu, nyinyi msipokuwa watu wa kuigwa, mtafanana na ile chumvi iliyo mbaya, na chumvi isikiwa mbaya haifai tena kwa ajili ya kitu chochote, bali itatupwa chini ikanyagwe na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Bwana akasema, wakati wengine wote duniani wakilia, wakati wengine wote duniani wakiwa wamekosa amani, wakati watu wengine wote duniani wakiwa kwenye vita, watu wengine duniani wakiwa na hofu ya magonjwa, magonjwa mbalimbali yasiyoeleweka kama vile korona, homa ya nyani, Ebola, nyinyi mtakuwa na amani tele kwa kuwa ndani yenu kuna uzima. Na akasema hata watu wangu walipokuwa katika nchi ya utumwa, ndani ya nchi ya utumwa kulikuwa na njaa.